Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram, uharibukum fi halaqatin jadida fi qisas alquran. Watukufu Waislamu, na kukaribisheni katika kipindi chako, kipindi kinachozungumzia visa vya Qur'ani. Na hichi ni kipindi maalumu utakwenda kujua habari mbalimbali Mwenyezi Mungu alizozisimulia ndani ya Qur'ani. Na tena hizi hadithi za Qur'ani sio hadithi zilizotungwa au hadithi zilizobuniwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahman liqaumin yu'minun. Sio hadithi zilizotungwa, ni hadithi za kweli. Na tena Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwamba faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, wasimlie hizi habari za visa. Wape habari hizi Muhammad, huenda wakapata fikra wakajua. Na ndio maana Mungu akamwambia nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Tunakusimulia Muhammad visa tamu ambavyo tumekuletea navyo kama ufunuo dhidi ya hii Qur'ani yako ambayo leo unaitumia katika jamii yako. Mtume anaambiwa mwanzo ulikuwa umeghafilika na mambo mengi, lakini leo tunakuletea ibra. Hakika visa vyao vimekuwa na mazingatio makubwa kabisa. Chukua kisa hichi leo cha Qur'ani ambacho Mwenyezi Mungu katusimulia nacho katika Suratul Baqara. Ni kisa gani? Kisa cha bwana mmoja anaitwa Uzair au Uzair. Wa man huwa Uzair? Ulamau almuarrikhina, ulamau waliotafsiri hii habari wanasema kwamba Uzair, Mayahudi walimwita ni mwana wa Mungu wakati si stori ya hakika. Walimwita ni mtoto wa Mungu wakati sio kweli. Na Uzair alikuwa na jamii yake, Uzair alikuwa na watu wake, Uzair alikuwa na familia yake. Na ndio maana waliomtafuta undani wake Uzair walisema alikuwa akiitwa Uzair ibnu Halaqiya, Uzair ibnu Halaqiya, ibnu Azariya, ibnu Shalom, ibnu Saduq, kwamba huyu alikuwa na familia yake Uzair, au katika riwaya nyingine Uzair ibnu Shuraih ibnu Halaqiya ibnu Azariya ibnu Shalom ibnu Saduq ibnu Masduq, kwamba yeye ni mtu mwenye familia na tena anatokana na dhuria ya Harun, na Harun ni katika dhuria ya Imran, na Imran ni katika dhuria, kwa sababu Harun ibn Imran, Musa ibn Imran, Harun na Musa ni ndugu. Kwa hiyo Imran ni katika dhuria ya Ishaq, Ishaq ni katika dhuria ya Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ni kizazi hichi kinakutana mpaka Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Sasa Uzair huyu bwana tunaambiwa ni mtu ambaye alikuwa kaihifadhi Taurati nzima ya Musa alayhi salatu wassalam. Ni mtu ambaye alikuwa anaielewa ile Taurati kiasi cha kuwasomesha wanajamii yake. Alikuwa ni mtu tegemezi na watu walikimpenda kwa sababu ya ufasaha wake alionao katika kuichambua Taurati. Kama vile mtu anavyoichambua Qur'ani, anavyoifasiri Qur'ani, basi na yeye Uzair alikuwa ni mbobezi katika kuichambua na kuifasiri ile Taurati. Na hizi zilikuwa ni zama Nabii Musa kashakufa, watu wa Nabii Musa washapita, lakini kitabu kinachotumika ilikuwa bado ni Taurati, na mpaka kikamfika Uzair na Uzair akakisoma. Sasa ilipita kipindi Uzair alitoka na kuelekea mahala fulani. Wakati anafika mahala hapo Uzair, ilikuwa ni ardhi ya Palestina, na pale kulikuwa kuna mji mkubwa, watu walikuwa wakiishi pale Palestina, kina Suleiman na Daudi na familia ya Suleiman na Daudi na jamii yao. Kwa hiyo pale ardhi ile watu wake washakufa, jamii ishapotea. Kwa hiyo ardhi imebakia kuwa ni ardhi tarkun, yani baladu tark, ukawa ni mji kama uliotengwa, hakuna mtu. Na mji ule sasa umekuwa khawiyatun ala urushiha, mji umeinamiwa na miti, kila mahala pameota miti. Zile nyumba zilizokuwa zinaishi watu zimekuwa magofu, sasa zimeota miti ndani yake. Zile sehemu ambazo kama zimekuwa za makumbusho, sasa imekuwa kuna miti imetoka ndani yake. Hata msikiti ule pia ulikuwa umefunikwa na miti. Basi Uzairi alipopita pale akaanza kujiuliza masuala mbalimbali. Akasema, hivi huu mji utakuwa hai, utarudi tena kuwa hai kama hivi ulivyokufa? Utarudi kuwa hai? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa'amatahu Allah mi'ata 'amin thumma ba'atha Sasa Mungu anasema vipi katika hizi aya? Anasema kwamba huyu kijana baada ya kufika kwenye ile ardhi na kukuta mji ule umeinamiana, umeinamiwa na miti, mji umekuwa hauishi watu tena, umekufa, na wakati watu walikuwa wanaishi. Uzairi akajiuliza, Mungu anaweza kuhuisha baada ya kufa huu mji? Haiwezekani, acha mimi nitoke niende zangu. Basi Uzairi alipofika mahala akapumzika kidogo, kashuka juu ya mnyama wake akalala. Wakati analala, kumbe Mungu aliichukua roho yake na akamlaza pale miaka 100. Fa amatahu Allah mi'ata am, miaka 100 Mungu kaichukua roho yake. Kwa hiyo ni karne moja hiyo, jamii yake kule ishabadilika na watu kule washakuwa sio wale ambao waliwaacha. Baada ya miaka 100 ba'athahu Allah, Mungu akamfufua. Thumma arsala ilayhi malakan bihayati adami, alafu akatumwa kwake malaika aliyejivisha umbile la kibinadamu. Malaika yule alipofika kwa Uzair akamwambia, ya Uzair, kam labithta, ewe Uzair, umelala muda gani hapa? Uzair akamwambia, labithtu yawman au ba'd, hapa nimelala siku moja au nusu siku, yani ile siku sijaimaliza, nusu tu, dakika masaa 6 masaa 3 nimelala, itakuwa hivyo. Akaambiwa, bal labithta mi'ata am, umelala miaka 100. Fandhur ila taamika wa sharabika lam yatasanna, hebu hichi chakula ulichokuja nacho hapa, ulichotoka nacho kwenu, hichi kipo bado, kiko vile vile, hakijaota makuvu wala kuoza. Wandhur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas, hebu mtizame sasa punda wako, tutakufanya wewe na punda wako nyote mwe alama kwa watu. Anamtizama punda wake, anamkuta idham bighairi lahm, yani ni mifupa tu, hakuna hata nyama moja, ameshakufa miaka mingi yule punda. Akaambia, umeamini kama umelala miaka 100? Akamwambia sasa, huyu punda wako tutamvisha ngozi yake. Wandhur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas, muangalie, tutamvisha huyu, naksuha nunshidhuha thumma naksuha lahma, tutamhuisha huyu punda, tutamrejesha tena, kisha tutamvisha huyu punda wako ngozi yake kama kawaida, mifupa tutairejesha. Na kweli yule punda akarejeshwa kuwa hai. Mungu akaanza kumuunga kiungo baada ya kiungo, mifupa ikakutana, nyama zikaingizwa, punda yake akarudi kuwa hai. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Uzairi akaleta fikra akasema, mimi nilipita mahala nikasema huu mji Mungu anaweza kuuisha. Kama Mungu kaweza kumuisha punda wangu, na ule mji unaweza ukarudi kuwa hai na ukawa unaishi watu kama ulivyokuwa mwanzo kabla ya kuachwa kwake mji ule. Basi Uzairi akainuka akapanda mgongo wa ngamia wake au punda wake na kuelekea nyumbani kwao. Akifika kule anasema qad taballa, anasema badalat al-ardu wa amtalaat bin-nas, mji umebadilika, umejaa watu. Anaingia kwenye mji pale, sura sizo zile, mji sio ule. Akawa anashangaa, akauliza waliokuwepo pale, ya jamaa atadruna Uzair, jamani mnamjua Uzairi? Mnamjua Uzair? Watu wakasema innahu alimu abaana wa ajdadina, huyo ni mwanachuoni wa baba zetu na babu zetu, unamtaja mtu mkubwa. Akasema ana Uzair, mimi ndo huyo Uzairi mwenyewe. Wakasema la shakka annahu qad mata mi'ata am, ameshakufa miaka 100. Usituambie habari za Uzairi, kipenzi chetu, kipenzi cha babu zetu na baba zetu, unatuletea habari kwamba wewe ni Uzairi mwenyewe. Anaambia mimi ndo Uzairi mwenyewe. Kama kuna mtu yuko kunithibitisha mbele za watu, anithibitishe mimi kuwa ni Uzairi. Akatoka kuna bibi mmoja akaenda mpaka kwa yule bwana Uzairi, akafika akamgusa usoni mwake, akimwangalia akasema, hemu nisomee Taurati, kama wewe kweli Uzairi, nisomee Taurati. Taurati alikuwa akijua sana Uzairi. Uzairi akasoma baadhi ya aya za Taurati. Yule mwanamke akasema kweli huyu ni Uzairi. Akawashuhudisha watu, ya jamaa, innahu Uzairu haqa, huyu ni Uzairi wa kweli, ni Uzairi wa kweli. Watu wakashtuka, wakakimbia kwake, wakawaambia utlu alaina Taurat, tusomee Taurat, imepotea kwenye jamii hii, watu hawana imani na Taurati sasa hivi, isome tena. Fajaddada Taurat, akaisoma Taurat na akaifanya mpya Taurat, akaanza kuwasomesha watu Taurati Uzairi, watu wa jamii yake, na watu wakaikubali Taurat. Likatoka kundi miongoni mwa watu katika makundi ya wale watu miongoni mwa Wayahudi wakasema innahu binullah, haiwezekani mtu awe kapotea miaka 100 halafu warudi kaishi kipindi cha babu zetu, halafu je kuishi sisi kipindi cha wajukuu? Haiwezekani. Huyu ni mwana wa Mungu. Mungu alikuwa kamchukua mtoto wake kamrejesha sasa hivi. Mwenyezi Mungu anasema wallahi laqad ji'tum shay'an idda, Andau laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Wallahi, kwa maneno aliyosema vile kumsingizia Mungu ana mwana, mbingu imekaribia kuchanika, ardhi kupasuka, majabali kutawanyika kwa sababu ya neno lao andau lirrahmani abda, kumsingizia Mungu kuwa na mtoto. Hichi kilima ni kilima kibaya sana. Mungu hakupendezwa kusingiziwa yeye kuwa na mwana. Kwa hiyo hii ni habari ya Uzair ambayo imesimuliwa ndani ya Qur'ani. Kutana na mimi katika kisa chengine cha Qur'ani tupate kuona mazingatio mbalimbali ya visa hivi vya Qur'ani hapa hapa Al-Fattah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.